Ni katika viunga vya Baraza la Ardhi na Nyumba wilaya ya Mwanza, mahali ambapo kesi kati ya kampuni ya Y&P Investment Limited iliyofunguliwa na aliyekuwa mwanasheria mkuu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Andrew Chenge imetajwa dhidi ya Filbert Mahenda ama Manguzo.
Kwa majina naitwa Magusu Mgoka, ni wakili wa mjibu maombi kwenye shauri hili. Leo baada ya kufika mahakamani, shauri hili lilipokuwa limeahirishwa tarehe iliyopita, lilikuwa limepangwa leo kwa ajili ya kuja kusikilizwa. Tulishatekeleza kiapo kinzani, tulishaleta, na hata utetezi kwenye kesi ya msingi pia tulishaleta, na pia kuna mapingamizi kwa mujibu wa sheria kulingana na shauri ambalo lipo mahakamani. Kwa hiyo hayo mapingamizi ndiyo yatasikilizwa hapo kesho. Kesi hii ni kesi namba 174 ya mwaka 2024 na maombi madogo namba 244 ya mwaka 2024, ambapo kampuni ya Y&P Investment wanamshtaki Leonard Mahenda ambaye ni mwakilishi wa wanaukoo wa Bahende kwamba wamevamia eneo lao, wakati kimsingi inasemekana eneo hilo ni la kwao tangu enzi za mababu zao, ambalo limekuwa likitumika kwa ajili ya matambiko na maziko. Kwa hiyo eneo hilo hata mahakama ikitembelea itakuta kuna makaburi ya wanaukoo hawa kuonyesha kwamba ni eneo ambalo wamekuwa wakilitumia kwa shughuli zao za matambiko na maziko.
Tena kijana wangu tena ameshtakiwa Bwana Leonard Mahenda. Kwa hiyo tumehudhuria, lakini kwa mwenyekiti wa mahakama hayupo, tumepangiwa kesho. Kwa hiyo tutafika tu kesho.
Naitwa Adamu Baliehere, Chifu Baliza, mtemi wa Bahindi. Naona shauri hili inabidi tulisubirie tu kwa kesho, alafu tujaribu kusikia, lakini watu wanachoka, maana yake umati kama huu unatembea kwa ajili ya kuja kuangalia kwamba yani tunaendeleaje na hili shauri. Kwa hiyo itabidi tukubali tu mahakama kwa vile imeamua kwamba kesho shauri liendelee. Akilichotokea mwenyekiti wa baraza hayupo, kwa hiyo hatuwezi jua ana dharura gani, ila tulichoambiwa ana dharura.
Kutoka hapa katika baraza hili la ardhi na nyumba wilaya ya Mwanza, mimi ni Mabere Makubi na hii ni Tanzania Habari.